Bwana Yesu asifiwe. Habari ya usiku wa leo. Ninaitwa Wycliffe Rupia, mchungaji kutoka BCIC Mbezi Beach chini ya Profesa Sylvester Gamanywa. Nikukaribishe sana kwenye kipindi cha ALAMSIKI siku ya leo ya Jumatano. Katika kipindi hiki tunapata nafasi ya tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu, lakini pia maombi, ambayo maombi hayo yanatokana na ujumbe ambao tunakuwa tumeutafakari katika siku husika. Tunafahamu tangu tulipoamka kwenye Mungu Kwanza alfajiri na tukamtanguliza Mungu. Kama ulipata nafasi ya kuamka pamoja na Askofu Profesa Sylvester Gamanywa, na kama hujapata hiyo nafasi, unaweza ukawa umekutana na mambo mengi hapa katikati tangu alfajiri, asubuhi, mchana, ile adhuhuri manake na alasiri na mpaka jioni na hata wakati huo usiku. Huenda kuna mambo mengi sana ambayo yametokea hapo. Huu wakati unakuwa ni muhimu sana wa kumtanguliza Mungu ili tunapohitimisha siku yetu tuhitimishe mikononi mwa Mungu. Naomba tumwombe Mungu kwa ajili ya ujumbe, na tafadhali mjulishe mtu mwingine aweze kufuatilia Wapo TV wakati huu kwenye YouTube au Facebook page ya Bishop Sylvester Gamanywa kwenye Facebook au Bishop and Professor Sylvester Gamanywa kwenye YouTube, au kusikiliza Wapo Radio ili na yeye aweze kumaliza usiku wake pamoja na Mungu katika jina la Yesu. Naomba tuombe. Baba Mungu wetu Mwenyezi, katika jina la Yesu, heshima na utukufu ni kwako kwa kutujalia neema ya kukutana tena siku ya leo katika kipindi cha ALAMSIKI. Tujalie mimi pamoja na wenzangu ambao tunashiriki kipindi hiki kuziona neema zako na fadhili zako katika jina la Yesu, amen. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Wiki hii tumeanza ujumbe wa kumjua sana Mungu, kumjua sana Mungu. Na malengo ya ujumbe huu ni kutuwekea kiu ya kutaka kumjua sana Mungu. Na mambo ambayo tumekuwa tukiyatazama ni namna gani tunaweza tukamjua Mungu kutokana na faida ambazo Mungu ameziweka ikiwemo amani na mafanikio. Na katika utangulizi wa ujumbe huu katika siku ya kwanza na ya pili, siku ya kwanza niliweka msisitizo wa kwanza hiyo tafsiri ya neno kumjua sana Mungu, sawa sawa na kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 kuanzia mstari wa 21. Na msisitizo tukasema lile neno sana, mjue sana Mungu, kile kivumishi sana, sio kidogo. Na tukimjua Mungu tumegundua amani ndipo huja, na mema tunayoyatafuta yatatujilia tu automatically. Hatutotumia nguvu kubwa sana mema kuja kwetu, lakini mema yatakuwa sehemu ya amani ambayo Mungu ametupa, na itakuwa rahisi kuishi katika yale ambayo tumekuwa tukiyatazamia kutoka kwa Mungu. Na ikumbukwe tupo katika kipindi cha Operation Mungu Kwanza, mwaka huu BCIC Mbezi Beach Wapo Mission International. Na kwa sababu hiyo maandiko yanaeleza ya kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishwa. Maneno ya Bwana Yesu kutoka kwenye kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ile ya 6 mistari ile ya 33, na hata kama utaendelea zaidi. Na kwa sababu hiyo tunaposema kutaka kumjua Mungu sana, hiyo inakuwa ni eneo la kwanza kwamba maono ya Mungu kwa binadamu ni kumjua sana yeye. Lakini mstari wa unaofuata wa 22 wa kitabu cha Ayubu sura 22 unaanza kutuonyesha mchakato wa kumjua Mungu. Hatua zipi zifanyike ili binadamu uanze kumjua Mungu. Na niliweka msisitizo ya kwamba hauwezi kumfahamu mtu isipokuwa mtu mwenyewe akakueleza kuhusu yeye. Paulo mtume anaeleza katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 ya kwamba ni nani anayejua mawazo ya mtu au fikra alizonazo mtu isipokuwa roho iliyoko ndani yake mwenyewe? Hivyo hivyo kufahamu kuhusu Mungu inahitaji Mungu mwenyewe kutusaidia. Sasa Mungu amejiweka wazi kwa kupitia neno lake takatifu, Biblia takatifu. Kwa mstari wa 22 wa Ayubu sura 22 unatuelekeza kwamba ipokee sheria itokayo kinywani mwake na maagizo yake. Maandiko yanasema, naomba ninukuu kama jinsi ambavyo yanasema Ayubu sura ile ya 22 mstari wa 22 inasema, uyapokee tafadhali Mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Lakini kwenye toleo lingine inaeleza ipokee sheria itokayo. Ipokee sheria yake tafadhali. Kwenye toleo lingine la Amplify inasema ipokee sheria yake na kuomba. Mahali pengine inasema na kusii. Ipokee sheria yake na kusii na mafunzo yatokayo kinywani mwake. Na nikasema ya kwamba kwenye kitabu cha Timotheo inaeleza kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuanzia kuwaonya watu, kuwahekimisha watu, na kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu apate kukamilishwa akiwa anajua kutenda kila tendo lililo jema. Na pia tukasisitiza ya kwamba mwongozo mkuu wa maisha ya binadamu hapa duniani ni neno la Mungu, na ndani ya neno la Mungu ndipo kuna kumjua Mungu. Kwa eneo la kwanza tupokee mafundisho. Kwa hiyo kama kuna eneo la kwanza la kutaka kumjua Mungu, huu mwaka unajua bado ni mbichi, ni bado mwaka unaoanza, ndo kwanza tupo kwenye phase ya kwanza, tupo kwenye awamu ya kwanza ya miezi mitatu ya huu mwaka. Bado unaweza ukapangilia mipango yako katika huu mwaka kwa kusema ninaweka kipaumbele hiki, ninaweka kipaumbele hiki, sehemu ya maombi yangu itakuwa ni lazima nimjue Mungu, na kwa sababu hiyo nitakuwa ninafuatilia Mungu kwanza, nitakuwa nafuatilia ALAMSIKI, nitakuwa nafika BCIC kila Jumapili kwa ajili ya kupata mafundisho ya neno la Mungu, ili kwa kupitia neno la Mungu nimjue Mungu. Sasa leo ninapenda tuangalie hatua ya pili. Hatua ya kwanza, kuhakikisha unalifanya neno la Mungu kama kitu cha msingi, kama jambo la lazima ambalo pasipo hilo hauwezekani ukaenda mahali popote. Eneo la pili sasa napenda tuliangalie leo. Mstari wa 23 wa kitabu cha Ayubu sura 22 unasema, Ayubu sura 22 mstari wa 23, ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa ubaya, udhalimu mbali na nyumba yako. Sasa ni zaidi ya nyumba ambayo tunakaa ndani yake, inazungumzia juu ya moyo wa mtu. Ukiondoa ubaya mbali na moyo wako, mbali na roho yako, mbali na nafsi yako, mbali na mwili wako. Anasema kwenye toleo lingine, anasema, naomba nisome kwanza kwenye toleo la Kiingereza, anasema if you return to the Almighty in the bracket and submit and humble yourself before him, you will be built up if you put away unrighteousness far from your tents. Hapa inatuonyesha kitu cha ziada kidogo. Inasema kama utarudi kwa Mwenyezi ambaye ni Mungu na ukajiwasilisha kwake na kunyenyekea mbele zake, if you submit yourself before him and humble yourself, ukajiwasilisha kwake, ukasalenda kwake, Anasema hapo ndipo utaanza kujengwa. Na anaweka sharti, anasema ikiwa, if you, ikiwa au kama utaweka ubaya, vitu visivyo vya haki, mtindo wa maisha ya dhambi mbali na moyo wako. Kwa hiyo huku kujengwa kutakuja ikiwa utachukua hatua ya kurejea kwa Mungu. Anaposema kurejea kwa Mungu anamaanisha kitu gani? Naomba nisome maandiko katika baadhi ya maeneo katika Agano Jipya, katika baadhi ya maandiko katika Agano Jipya. Kwa mfano, maandiko katika kitabu kile cha Mithali. Kwanza nianze Mithali katika Agano la Kale. Mithali sura ile ya 28 mstari wa 13. Mithali 28 mstari wa 13 inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Tafsiri nzuri sana ya huu mstari unasema, mtu asiyekubali kujiweka wazi mbele za Mungu juu ya maovu anayoyafanya, huyo mtu atatembea katika laana, atakuwa mtu asiyefanikiwa. Lakini akiwa tayari kuzikiri dhambi zake kwa kusudi la kuziacha, huyu mtu atapata huruma na msamaha wa Mungu. Kwa hiyo Mafanikio yapo katika mtu kutambua mabaya anayoyafanya na kuwa tayari kuyakiri mbele za Mungu kwa lengo la kuyaacha, kwa kusudi la kupatana na Mungu. Kwa hiyo kama kuna eneo linalotufanya tusifanikiwe au eneo ambalo linawafanya watu wengi wasifanikiwe, ni kwenye eneo la kutokurejea kwa Mungu na kuendelea na maovu. Kumbuka mstari wa 21 wa Ayubu sura 22 unaeleza amani na mafanikio ni matokeo ya kumjua Mungu. Kwa hiyo kutokufanikiwa na kutokuwa na amani ni matokeo ya kutokumjua Mungu, na hii inasababishwa na binadamu kutokutaka kurejea kwa Mungu. Sasa hapa tunaposema mafanikio, unajua mtu unaweza ukayapima mafanikio kwa kuangalia tajiri namba 1 duniani ni nani, wa pili ni nani, wa tatu ni nani. Mafanikio ni zaidi ya iko kitu. Mafanikio ni zaidi ya kuwa na pesa. Mafanikio ni zaidi ya kuwa na mali nyingi. Mafanikio makubwa zaidi duniani ni kukutana na Mungu ili Mungu abadilishe maisha yako. Maandiko kutoka kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, ni kisa ambacho mara baada ya kuna mtu alikuwa ni mlemavu akaponywa na Bwana Yesu kwa kupitia mitume wake. Baada ya wale mitume wake Petro na Yohana kumponya, watu wakajaa, wakawa wanastaajabu nini kilichotokea. Kwa wale mitume wakaanza kuwaeleza kilichofanyika ni kitu gani. Sasa wakati anaendelea kuzungumza nao, akawafikisha mahali akawaambia sasa, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Anawaambia tubuni basi mrejee. Unapotaka kumjua Mungu, haiendi tu kwenye kumjua tu Mungu. Unamwendea Mungu ambaye ni mtakatifu, ambaye ni wa haki, ni wa kweli, hapungukiwi na kitu chochote, hahitaji kitu chochote ili awe Mungu. Sisi ndio tuliopungua, na mtu yeyote anayemwendea yeye lazima amwendee kwa itifaki ya kwake, kwa utaratibu wa kimpangilio wa mambo anaoutaka yeye. Na moja ya kitu ambacho anakitaka anasema, whomever who comes near me he shall be holy. Mtu yeyote ambaye anatakiwa aje kwangu nitamligadi, nitamchukulia, lazima awe mtakatifu. Na sio utakatifu ambao wewe binafsi unautengeneza. Ni utakatifu unaopewa kwa kumwamini Yesu Kristo na kwa kupata msamaha wa dhambi. Kwa hiyo Mungu hamchukulii mtu ambaye anakuja kwake awe mtu ambaye baada ya kuja kwake abaki kama alivyo. Na anapokuja kwake huyu mtu aje kwa lengo la kupatana naye, sio mtu aombe msamaha kwa Mungu ili usiku upite, asubuhi aendelee na mfumo ule ule wa maisha. Hiyo haiwi kurejea kwa Mwenyezi. Anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Hapa anaonyesha kitu cha tofauti sana. Huyu mtu atakapofanya toba, atakaporejea kwa Mungu, kumbe moyo wake utaburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana Yesu alisema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana au kwa kuwa au kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hapa mwandishi wa Matendo ya Mitume Daktari Luka anasema mkitubu au mkirejea kwa Mungu mtaondolewa dhambi. Kiashiria cha kwamba dhambi zenu zimeondolewa, zitakuja nyakati za kuburudisha. Huku Bwana Yesu anasema mtapata raha nafsini. Hii raha nafsini ni matokeo ya amani ambayo inakuja ndani na uhakika wa kwamba uko sawa na Mungu, na kutokea pale ni vyepesi wewe kuanza kufanikiwa katika eneo ambalo Mungu amekuumbia. Naomba nikuonyeshe pia maandiko mengine tena kwenye kitabu cha waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo sura ile ya 4, waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 6 na wa 7. Sikia maneno yanavyosema. Unapotaka kumjua Mungu ili uwe na amani, ili mema yakujilie, kwanza unapokea mafunzo yake. Ndo hapa hiki unachokifanya.
Pokea tafadhali sheria yake na mafunzo atokaye kinywani mwake, alafu lilaze neno lake moyoni mwako. Kwa hiki kinachofanyika hapo, unayapokea mafunzo yake. Cha pili kinachotokea hapa cha pili ni kwamba unarejea sasa kwake. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Anasema ukimrudia Mungu utajengwa. Lile neno kujengwa ndo huku kukubali kumtii Mungu, kukubali kumtii Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu anakujalia neema inayozidi, alafu Mungu kukupandisha. Kwa kuwa Mungu anawapinga wanaojipandisha wenyewe. Unajua, kudumu katika mtindo wa maisha yasiyo ya haki mbele za Mungu ni kiburi, ni kujipandisha, ni kuzitegemea akili zako, ni kudhani kwamba wewe unajimudu mwenyewe kuendesha mambo yako. Biblia inaeleza ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, au mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Ile hali ya kutokumtegemea Mungu ndani ya moyo wa mtu ni upumbavu, lakini pia ni kiburi. Na Mungu washusha wenye kiburi, lakini Mungu wapa wanyenyekevu kibali, upendeleo, neema, kustahilishwa ambapo asingestahili. Unataka kumjua Mungu, pokea kwanza mafundisho yake kama unachofanya. Cha pili ambacho ni cha leo, unarejea kwake. Nataka nihitimishe kwa kutoa mfano mmoja muhimu wa tafsiri. Nini maana ya kutubu? Au nini maana ya kurejea kwa Mungu? Bagaili ya maandiko ambayo nimekupitisha na umeweza kuyasikia. Kutubu ni kufanya uamuzi thabiti wa kubadili nia na mwelekeo mzima kuhusu dhambi, ikiwa ni pamoja na kugeuka nyuma na kuipa dhambi kisogo kwa kusudi la kupatana na Mungu. Hiyo ndiyo tafsiri ya kurejea kwa Mungu. Ni kufanya uamuzi thabiti wa kubadili nia na mwelekeo mzima kuhusu dhambi, ikiwa ni pamoja na kugeuka nyuma na kuipa dhambi kisogo kwa kusudi la kupatana na Mungu. Kutubu ni zaidi ya kujutia, ni zaidi ya kukiri, ni zaidi ya kusema nachukia nilichokifanya. Ni kuchukia ulichokifanya, kukijutia, kukikiri mbele za Mungu kwa lengo la kupatana naye na kutokukirudia tena, ili uwe kama Mungu anavyotaka. Twende tukaombe. Unafahamu ya kwamba yako mambo yanayoendelea katika maisha yako ambayo ni kikwazo cha kumjua Mungu, kwa sababu unaendelea kuyafanya ili hali una hamu ya kumjua Mungu. Sasa kumbuka, lazima kimoja kikae pale juu. Hauwezi ukampa Mungu nafasi ya kwanza na kitu kingine nafasi ya kwanza. Hiyo ni kama ni kumtukana Mungu. Lazima ukubali kufanya uamuzi mmoja. Haijalishi iko kitu kinakustarehesha kwa kiwango gani sasa hivi. Starehe utakayoipata kwa kumwamini Yesu Kristo na kukaa katika fundisho lake na kuanza kumjua haiwezi kulinganishwa na kitu chochote ambacho nakiona hapa duniani. It doesn't matter how precious kinaonekana. Ni cheap shadow ya bliss and felicity. Ni kitu dhaifu sana cha mfano ukilinganisha na starehe na raha iliyoko mbele ambayo inakusubiria wewe. Bwana Yesu anasema itamfaidia nini mtu akipata ulimwengu mzima alafu akaipoteza nafsi yake? Itakufaidia nini ukaendelea kuwa maarufu lakini unateseka moyoni? Wenda huko hapo kitandani unasema hili jambo natamani kuliacha lakini sina nguvu ya kuliacha. Hata lini? Kuna vitu vingine unavyovipitia huwezi hata kumwambia mtu yoyote, ni siri yako. Na vingine unasema hata kama mtu angeshika simu yangu sijui ingekuwaje. Sasa huhitaji kuishi katika hizo hofu. Rejea kwa Mungu, alafu God will establish you. Mungu atakuanzisha, Mungu atakuimarisha, ataimarisha hatua zako, utaanza mwanzo mpya. Omba pamoja nami, usione aibu, usiogope, kwa sababu sio mara zote hizi nafasi zinapatikana. Mungu amekupenda, amekutembelea sebuleni kwako na mahali popote ulipo ili kukusaidia.
Omba pamoja nami, na mara baada ya kuomba kitu kipya kinatokea ndani yako, na hali hii ya kumjua Mungu inaanza hapo. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimelisikia neno lako, limegusa moyo wangu. Niko tayari kugeuka na kuacha dhambi zote na kukufuata wewe na kukutegemea wewe. Nioshe kwa damu ya Yesu, nifanye kuwa mtoto wa Mungu katika jina la Yesu. Dhambi isinishinde tena, shetani asinishinde tena, majaribu yasinishinde tena. Nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa umerejea kwa Mwenyezi. Nitataja namba za simu nitakapomaliza kufanya maombezi ya jumla. Hakikisha unaziandika namba hizi, tuambie, mimi leo nimerejea kwa Mwenyezi, nimerejea kwa Mungu ili nianze kumjua yeye. Naomba niombe kwa ajili ya sisi wote. Kiko kikwazo ambacho kinakufanya usiache baadhi ya mambo fulani au uone aibu. Je, nikiliacha hili itakuwaje? Nitaishije? Unataka nguvu za Mungu kukusaidia. Na kwa wewe mwingine ambao umefanya hii toba, kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kukifanya sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya maisha ya mtu huyu ambaye amekuwa na kiu ya kutaka kukujua. Yako mambo ambayo anawaza kufanya maamuzi ya kuyaacha ili yakupendeze wewe. Katika jina la Yesu, mpe uweza, mpe uweza maalum ndani yake wa kukataa kila kitu ambacho hakitoki kwako. Maana vitu vyote ni halali kwetu, lakini sio kila kitu kinatufaa, sio kila kitu ni cha kujenga. Mwezeshe katika jina la Yesu kuchambua, kupambua, kutenganisha kila kitu ambacho si cha kwako. Mpe ujasiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hukumu ya dhamiri ambayo imekuwa pamoja naye kila siku, amekuwa akishindwa kuacha kitu katika muda mrefu, katika jina la Yesu, hiyo roho ambayo imemshikilia imwache katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanti marba kara pialbe kantima ropoko lobo kiligementika, katika jina la Yesu. Kilichoshika fikra, kilichoshika hisia, kilichoshika maamuzi yake, katika jina la Yesu, uwe huru kutokea leo, uwe huru kutokea leo katika jina la Yesu. Uwe na utulivu, uwe na amani moyoni mwako, upate furaha, uburudishwe rohoni mwako kwa nyakati za kuja kwake Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu amefanya. Mungu amefanya. Andika namba hizi za simu. Umeshiriki kipindi hiki, Mungu amegusa maisha yako, tuandikie kwenye namba 0758 75 11 11, 0758 75 11 11. Umekuwa nami Mchungaji Wycliffe Rupia kutoka BCIC Mbezi Beach. Alamsiki katika jina la Yesu.